Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumetoka kuwaletea story kwamba kuna mtu ambaye anajiita Princess MT8 ambaye ni mtu fulani tu hivi ameweza kujitokeza huko kwenye mitandao ya kijamii na kuja na kumwambia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa, wacha umalaya, unataka kila mtoto awe na baba yake.
Mm.
Sasa wataalamu wa mambo bwana, tukabidi tuzame kwenye picha yake tuwaletee wana Together, kwa sababu naona watu wengi wanasema tunataka picha yake nka.
Mm. Kwamba inabidi achunguzwe ni nani aliyesema hicho kitu.
Nasema haina shida.
Kwamba aliyemfokea
Jamani, mdada wetu ndo huyu hapo. Vipi bwana, wewe unamuonaje? Mdada mzuri mzuri, ila ana kinywa kibaya.
ah, sija kwa sababu najua hayo maneno sometimes ni makuedit yale mtu unamtengeneza kwamba beauty ile unajua kwenye simu, kwenye masnap.
Unajaribu kusimama na Hamisa wako.
Kwenye snap kuna sehemu ukiclick hivi beauty unakuwa mzuri, hata kama ni mshikaji ambao hata kama sura yangu mimi hivi nikienda pale kwenye nikaclick kwenye beauty inatoka picha yake inakuwa kali kinyama, sema da, sema hapa ni bonge la handsome hapa nikipost hii picha hii. Kumbe ukiniona live unaweza kukimbia ukaanza nini ukasema sijawahi kukutana na mtu wa hivi. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa nikasema kama ni mzuri kwa sababu sijawahi kukutana naye. Yaani ndo principle yangu kumsifia mtu kwamba huyu hapa ni wa moto hadi ni kidogo nikasema sha.
Na mimi naona binafsi mimi naona ni mzuri.
Ni mzuri kwa upande wako. Lakini mimi siwezi nikasema ni mbaya wala ni mzuri.
Mimi nasimama na haki.
Kwamba ni mzuri. Lakini mimi sisemi kama ni mbaya wala mzuri jamani.
Sasa jamani, huyu ndo aliyekuja anajiita Princess MT8 ambaye amekuja kwenye akaunti ya Instagram ya Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba wacha umalaya, wataka kila mtoto awe na baba yake. Na Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba ndio, na baba yako akijitahidi anayefuata anaweza kuwa wa kwake. Huyu hapa akaja akasema kwamba ungekuwa wewe sio mdangaji hadi leo ungekuwa na bikira yako. Acha kumsema vibaya mwanamke mwenzako. Anasema kwamba ngasa kwamba safi sana kumuita mwenzio malaya sio vizuri bwana. Ina maana wewe pia ni malaya, kwa sababu ndio maana malaya mnajuana mkoje. Anasema wakifanya wengine ni sawa, ila akifanya Hamisa Mobetto mnawashwa. Pumbavu, jirekebisheni bwana. Anasema acha dharau za kijinga. We mwenyewe wajuaje kama aliyekuzaa ni babako au ni mamako mzazi? Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Comment hapa naona za watu ni nyingi. Anasema kwamba toka kwenye peji yake, kwani ni lazima umfollow. Anasema muache bwana na umalaya wake. Anasema we mwenyewe hujui kama huyo uliye naye ni babako mzazi au la. Kwa sababu anayejua ni mama.
Unajua mama ndo anakuwa anajua.
Hata nani huyu Baba Diamond akisema DNA ya kuaminika.
Okay.
Ukiachana yani haya vyombo ya sayansi anaweza asiaminike, ila DNA ya kuaminika zaidi ni mama.
Ni mama. Kwa hiyo mama anaweza akaamua akasema kwamba yule mtoto sio wa, yaani anaweza kuwa na mashaka. Unajua kuna labda kuna mama ulichanganya, labda leo umetembea na mtu fulani, afu kesho ukatembea na mtu fulani. Hiyo ndio kidogo inapaga wakati mgumu, eh? Kwamba leo umetembea bana na mwanaume fulani, afu tena kesho yake ukatembea na mwanaume fulani, afu mimba, unashangaa mwisho wa mwezi unaweza huoni mzunguko wako, unasema sasa hapa ni nani, itakuwa ni ya nani? Kwa unaangalia sasa wapi kwenye kidogo kuna uelekeo, nani ambaye ana upendo wa dhati, nani unaangalia kwenye kidogo ambao unaona kama kuna unafuu, unaenda kuchill pale unasikilizia.
Unachanganyikiwa?
Umeona?
Sasa jamani, acha tu tuongee kwa sababu ya shaka julikana. Sasa na ali Mama Diamond eti aliona Baba Diamond ana nafuu kuliko
Kwa kipindi kile akasema acha niende kwanza kwa sababu yule inasemekana kwa anauza mchele, yeye ni mfanya biashara wa mchele. Sasa
Ndio maana hata Diamond mwenyewe alisema, tena babangu tena muuza mchele tena, wakati babangu najua na magari.
Gari si ni nini, kwa nini nisiende kwa mzee wangu ambaye ni mzee Abdul? Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sometimes pia unaweza ukakaa na msho wako tajiri nini, hasa wale matajiri, shtukieni sana.
Mara wale ambao kidogo mna pesa, labda pesa zako labda
Shtukieni sana. Yaani umezaliwa mkuta babako ni doni. Shtukia sana.
anza kujiuliza mara mbili mbili, huenda aliletewa akaambiwa, aliambiwa kwamba ni mbao kabisa hii, yani mimi jamani unanikataa kweli.
Wewe niletewa.
Kwa sababu unakuwa una jina, unasema je, una jina ni sawa na mke wa Dula Makabila.
Lakini sisi ambao tumezaliwa tukakuta washua zetu apecha loro.
Zero zero. Yani je, unakuwa na uhakika.
Safi.
Dula Makabila mke wake yule anakuwa anasema kwamba sometimes labda wanakuwa wanasema kuna wengine nilikuwa naona kwenye comment wanasema kwamba vile mke wa Dula Makabila anakuwa anasema kwamba ni mjamzito. Anasema kwamba mimi Wengine wanasema kwamba hivi huenda hiyo mimba hata sio ya kwake, au alimpelekea kwa sababu yeye ni msanii ana jina na vitu kama vile. Umeona mshikaji ajali mimba afu na mimba kubwa hivi, umeona? Kwa sababu na Dulla Makabila anasema kwamba hivi sawa nishatembea naye, sikatai nishatembea naye, lakini simpendi, eh? Simpendi yule mwanamke, mimi nampenda mtu mwingine, ndio maana nimeoa, nimefunga naye ndoa. Ningekuwa nampenda ningekuwa naye, sawa nishatembea naye. Sasa kwenye mimba manake anaijua kama ushakutembea naye sasa.
Lakini mwanamke sana anasema kwamba mimba yako unajua.
Na mwenyewe anasema kwamba akatai, lakini kwenye vipi mimba ni ya kwako? Sawa nishatembea naye. Wewe kusema mimba ni yako, eh? Sisi wa Tanzania ni wagumu sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba safi sana my love Hamisa Mobetto kwa jibu lako konki. Kwa sababu kwamba safi sana na wivu tumewajaa wapumbavu hao. Mwingine anasema kwamba vizuri sana umemkomesha. Ni wivu tu unawasumbua. Zaa mama tena safari hii Mungu akupe uzae na bonge la tajiri. Anasema Wizkid kwamba kama sio Wizkid, okay, kumbe sio ni Wazidi. Ningaziga Wizkid. Bonge uzae na bonge la tajiri. Kumbe mimi nikazania Wizkid, kumbe Wazidi.
Wazidi humi.
Anasema wazidi kuumia. Nyo, go girl go. Huyu mwingine anasema kwamba nakupendaga sana we mdada. Basi tu sio mi, kwamba ila mimi sio star, ila nakupenda mno. Huna kama maneno na mtu. Yaani hata wanapokuzushia mambo, Mwenyezi Mungu tu akupe maisha marefu kwa sababu waga huwajibu vibaya. Anasema Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu pia watunze watoto wako.
Amin.
Kwa hiyo anasema kwamba nakupendaga japokuwa mimi sio star.
Sio star. Kwa maana yake alikuwa anamaanisha kwamba anamhitaji sasa, au ni wa kiume au wa kike huyo?
Labda angekuwa star angekuwa karibu naye. Huyu ni wa Anita Angeloni wa kike.
Huyo atakuwa wa kike. Kwa maana yake angekuwa na ushikaji naye.
Angekuwa star pia angekuwa karibu.
Okay. Nimempenda.
Umia kwamba nimecheka kwa sauti da. Umeingia sema kwamba Hamisa jibu konki safi sana, nimecheka, waache shobo hao wapumbavu. Huyu mwingine anasema kwamba yani nimefikiria kwa cha kujibu ingawa mimi sio Hamisa nikakosa. Anasema ila naweza tu kukwambia kwamba you are dumb. Anasema kwamba malaya ni wewe unayekurupuka kufakamia mwenzio wakati cha kwako ulichonacho hakuna mtu ambaye anakuzuia usikitumie. Anasema be busy bwana, it's your business. Safi sana.
Kuwa busy na maisha yako.
Kwa busy na maisha yako.
Sio kuna unaongeongea tu unaharibia watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.